A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd, kwa hakika tumemaliza kitabu cha Usulu Thalatha na sasa tunaanza kitabu kingine kipya ambacho kinaitwa Al-Qawaid Al-Arba'a. Yani Al-Qawaid Al-Arba'a ni rules nne ama kanuni nne. Mwandishi ameanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, as'alullah Allah al-Karim, na muomba Mwenyezi Mungu mtukufu, Rabbul Arshil Azim, mwenye arshi yake tukufu, mlezi mwenye arshi tukufu, an la yatawallaka fi dunya wal akhirah, akutawalie mambo yako katika dunia na akhira. Anasema wa an yaj'alaka mubaraka aina ma kunta, na akujalie wewe uwe ni mwenye kubarikiwa popote ulipo katika dunia na akhira. Wa yaj'alaka mimman idha u'tiya shakara, na akujalie uwe ni mtu ambaye ukipewa unashukuru. Wa idha btulia sabara, na unapofanyiwa mitihani unasubiri. Wa idha adhnaba istaghfara, na unapofanya madhambi unatubu, unaleta istighfar. Fa inna haulai thalathatun, anasema haya yote matatu ya nini? Ya kupewa unashukuru, ukifanyiwa ukipimwa kwa ukipewa test mitihani unasubiri, na ukifanya madhambi unaleta istighfar. Anasema hizi zote tatu unwanun saadat, ni titles, ni anwani za saada ya mafanikio, mambo mema. Anasema i'lam arshadaka Allahu litaati, anasema fahamu na Mungu akuongoze kwa kumtii yeye. Anna alhanafiyatan millatu Ibrahim, hakika hanafia kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na kumtakashia dini ndio ilikuwa mila ya Nabii Ibrahim. Wa an ta'budallaha, na an ta'budallaha, na umwabudu Mwenyezi Mungu wahdahu mukhlisan lahu din, kwa kumpokesha yeye mwenyewe na kumtakashia yeye dini. Kama qala ta'ala, kama Mungu alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu illa waniabudu. Suratul Dhariyat. Anasema fa idha arafta anna Allah khalaqaka liibadati, utakapojua Mwenyezi Mungu amekuumba wewe ili umwabudu, wa fa'lam, na ujue anna al-ibadata, na ujue kwamba ibada zote la tusamma ibadatun illa ma tauhid, ibada yoyote itu ni ibada isipokuwa imeambatana kumpokesha Mungu na tauhid. Kama anna al-salata la tusamma salata illa ma'a tahara, swala haiwezi kuitwa ni swala ila ipatikane tahara, usafi. Fa idha dakhala shirku fil ibadati fasadat, ikiingia shirki katika ibada inafasidisha. Kalhadathi idha dakhala fi tahara, kama vile hadath, uchafu, ima ni mkojo ama ni mavi, ikiingia kwenye maji na inafanya maji hayo tahara. Anasema fa idha arafta anna shirk, na unapojua kwamba shirki idha khalata alibadati afsadaha, ikachanganyika na ibada inaharibu ibada hiyo, inafasidisha ibada hiyo. Wa ahbata alamal, na amali hupomoka. Wasara sahibuhu, na anakuwa huyo mwenye kufanya ibada anabadilika kuelekea min alkhalidina fi nar, kuwa ni mtu wa motoni. Sasa anasema arafta anna ahamma ma alayka ma'rifatu dhalika, anasema ujue wewe ilikuwa muhimu kwako sana ni kuijua hilo. La'alla Allaha yukhalisaka min hadhihi shabaka, huenda Mwenyezi Mungu, na ndo hivyo Mwenyezi Mungu akakufanyia akakuepusha na haya matatizo ya kufanya shirki katika ibada. Asema wahiya shirku billahi, matatizo yenyewe ni kumshirikisha Mungu, alladhi qala Allahu ta'ala fihi, ambaye Mwenyezi Mungu amesema kwayo, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Mwenyezi Mungu hamsamia anamshirikisha, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe madhambi yasiyokuwa ya shirki kwa amtakaye.
Anasema wadhalika bimaarifati arba'a qawaid dhakaraha Allahu ta'ala fi kitabi, na hayo yatakufanya ujue kanuni nne ambazo amezitaja Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake. Sasa hapa kwenye hii aya, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Mwenyezi Mungu hamsamei anayemshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe yasiyokuwa ya shirki kwa amtakaye. Hapa kuna mambo mawili ya kuzungumza. Kwanza shirki na msamaha. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema, mbona tunaambia Mungu anasamehe madhambi zote? Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, na aya hii Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, Mungu hamsamehe kamwe aliyomshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe madhambi mengine yasiyokuwa ya shirki kwa amtakaye. Inakusudiwa nini? Inakusudiwa madhambi mengine mtu akiyafanya makubwa na madogo na akafariki hali ya kuwa hajafanya shirki, hajaleta toba, akafariki nazo, ataadhibiwa kwa yale madhambi, kisha atatolewa motoni apelekwe peponi. Ndio maana Mwenyezi Mungu hapa anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika, yani mtu akiwa ameenda kufariki hali yuko katika shirki hasamehewi, lakini shirki atasamehewa mtu ikiwa ameleta toba kabla ya kufa. Kwa hiyo tofauti ya madhambi makubwa mengine na shirki, shirki ukifariki naye hujatubia hamna msamaha. Haya madhambi mengine makubwa utaadhibiwa kwa kadiri ya madhambi uliyoyafanya, kisha utatolewa upelekwe peponi. Hii ndio akida ya Ahli Sunna wal Jamaa. Wanasema wala naqulu la muadhabun, na wala hatusemi kwamba murtakabun kabira, wanafanya madhambi makubwa hawataadhibiwa, wataadhibiwa. Wala naqul mukhalladuna fi nar, na wala hatusemi watakao huko motoni milele, kwa sababu wana kheri nyingine wamefanya nyingi, ila aliiba mtu siku moja, aliua, kama akufanyia ile kisasi hapa duniani ataenda kuadhibiwa mpaka ile dhambi ikiisha ndo atolewe kwa ile kheri alizokuwa nazo zingine, ndo itamfanya aende peponi. Alizini, hakufanyiwa hadi mpaka akafariki, kwa hiyo ataadhibiwa mpaka ile dhambi ikiisha ndo apelekwe peponi kwa ile thawabu zingine, kwa sababu mtu ana thawabu zingine nyingi amefanya, amezini siku moja, lakini ana thawabu nyingi. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, inakusudia madhambi yote Mungu anasamehe ukileta toba pamoja na hiyo shirki kabla hujafanya shirki. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Haya ndo maulama sunna jamaa wakapata kanuni hapa, mashiatillah, yani wale watu walikuwa katika mashiatillahi. Wa yaghfir, na ile ingine ana insha adhaba wa insha ghafara lahu, akitaka anawaadhibu, akitaka anawasamehe. Wanakuwa katika mashiatillah, katika matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu Mungu anaweza akawaambia waondoke, amewasamehe tu bila adhabu. Ni hata kutokana anawajua. Hata wewe mfano kama ni mwalimu unafundisha darasani au ni kiongozi human resource manager wa organization yoyote, wafanyakazi wako wamefanya kosa fulani, wewe ukiwasikiliza wanavyojitetea, pamoja wote wamefanya hilo kosa, wote wamefanya hilo kosa, lakini katika ule utetezi kuna mmoja utamwona yuko honest, ima ameingia kwa mkumbo, alikuwa hajui kitu gani inaendelea, amesetiwa. Kwa hiyo yule unaweza kaamua kumsamehe. Sasa kwa Mungu hayo ni makubwa. Kwa hiyo tumemaliza mpaka hapa tumemaliza introduction. Wasallahumma ala Muhammad wa ali Muhammad.